Mkuu,
Mkuu kwema ndugu yangu.
kwema. Sasa kidogo kidogo hapa nilipo kuna afadhali kidogo.
Aha.
Ndiyo mkuu wangu,
Sawa, hapa unaongea na Isaya Benson Mwakilembe kutokea IBM Channel.
ndiyo ndiyo.
Labda naongejitambulishe mkuu wangu ili watu waweze kukufahamu kabla tujaanza kumzungumzia Simba aka Dangote.
Asante sana, asante sana mkuu. Mimi kwa majina naitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Ndiyo.
mchambuzi na mpembuzi wa makala mbalimbali za kihistoria, siasa, jamii na kiuchumi.
Sawa sawa. Sawa mkuu wangu, kuna jambo hili lililojitokeza na kuhusiana na mamake Diamond kwenda kwenye vyombo vya habari na kuanza kuongea kwamba huyu mzee Abduli sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini kama tunavyojua kwamba ile familia ni familia ya mastaa, na kama ni familia ya mastaa tunachojuaga kwamba msanii ni kioo cha jamii.
ndiyo, ndiyo.
Lakini je, kwanza kwa haya wewe ukiyaongea unayaongeaje? Kabla sijakuuliza swali lingine, kwa sababu kuna mambo sasa yanawapa watu utata mpaka wanahusisha na mambo ya Freemason. Lakini kabla hatujaongelea hayo ya Freemason, wewe kama hili kwanza unaliongeleaje ukiwa kama mchambuzi wa mambo haya ya kijamii, kisiasa, lakini hili jambo la kijamii kwa ujumla? Karibu sana mkuu.
Asante Bwana Isaya Benson, asante sana.
Ndio,
Ni kwamba ni wazi sasa kwamba kizazi cha sasa kidogo kimebadilika.
ndio.
Nilishawahi kusema siku moja kwamba kizazi kilichoshindwa kujitambua kifikra ni hasara kwa kizazi kijacho, na ni hasara pia kwa taifa.
Yes. Mhm. Mhm.
Na kibaya zaidi, mkuu wangu, siku hizi watu wengi sana wamegeuza Facebook, wamegeuza Instagram, wamegeuza Twitter, wamegeuza WhatsApp kama ndio mahakama ya kupeleka malalamiko yao.
Mm. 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 Ndio.
Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa vijana wa sasa ama wazazi wa sasa, pale panapokuwa na tofauti ama mtafaruko katika familia zao, basi wameona wazi kwamba kimbilio lao ni Facebook ama Instagram.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ndio mahakama ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa sasa kulingana na utafiti ama uchambuzi wa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mm. Mm.
Sasa
Huo utafiti mzuri huo mkuu.
safi kabisa. Kwa watu wengi mkuu wangu wamekuwa kwamba wanakimbilia kwenye mitandao sana, wakiamini kwamba kwenye mitandao ndio sehemu pekee ambapo anaweza akapata ahueni pengine.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana ukuta watu wamegombana, mtu kagombana na mke wake, basi anakimbilia kwenye mitandao.
Mm.
Mtu kafanya hivi anakimbilia kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Na hii ya kukimbilia kwenye mitandao imekuwa ikileta sintofahamu mbalimbali.
Mhm.
Lakini kingine ni kwamba mama yake huyu Nasibu Abduli ama mama yake Diamond Platnumz, ukimwangalia katika jicho la tatu unagundua ya kwamba katika maongezi yake kuna udanganyifu ndani yake, lakini pia katika maongezi yake unagundua kuna ukweli kidogo ndani yake, lakini katika maongezi yake unagundua kuna kujimwambafai fulani, kuna kujiona kwamba yeye ni mkubwa fulani, kwamba hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akapinga anachokiongea.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini katika maongezi ya mama yake Diamond pia unagundua ya kwamba kuna uswahili pia huko ndani yake.
Mm. Mm.
Lakini pia katika maongezi yake mama yake Diamond Platnumz unagundua ya kwamba kuna anawakilisha ama kubeba wanawake wengi sana katika jamii zetu hizi za Kiafrika, kwa sababu mwanamke ndiyo tegemezi katika ulimwengu wa sasa.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Biblia inasema kwamba mwanamke ni nani? Ni Mungu wa pili hapa duniani.
Mm. Mm.
Mwanamke tunamtegemea kama mlezi mkuu katika mambo mengi sana katika familia zetu.
Mm. Sawa.
Lakini mwanamke anapojitokeza hadharani na kuanza kuongea vitu vizito vya ndani kabisa ambavyo havikupaswa kuzungumzwa kwenye mitandao, basi mtafaruku unakuwa ni mkubwa sana katika jamii.
Mm. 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 Ndio.
Sasa kifupi ni kwamba kilichotokea inaonekana wazi ni mgogoro wa muda mrefu ambao kabla hata Diamond hajawa Diamond huyu wa leo, kabla Diamond hajawa Dangote wa leo, ama kabla mama Dangote, mama Diamond hajawa hivi alivyo leo, kuna mambo kadha wa kadha yalikwisha tokea kwenye familia yao ambayo hayo mambo Yamekuwa ni kinyongo ndani ya moyo wake kwa muda mrefu.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Alikuwa anatafuta sehemu ya kama vile nyoka mwenye sumu anatafuta sehemu ya kutapika sumu yake.
Mhm. Ndio.
Sasa wanasema wataalamu kwamba muda ndo hakimu wa kweli.
Mm. Mm.
Muda ndo hakimu wa kweli. Sasa muda umefika na ameongea yale ambayo amekwisha kuongea.
Mm.
Na hapa sasa, mkuu wangu, tunapata picha kwamba mamake Diamond ni mtu wa namna gani.
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa kifupi mkuu, kwa mtasari huo, naomba kidogo niishie hapo kabla sijaendelea, labda niende kulingana.
Yeah.
Kwa hiyo nakukaribisha mkuu wangu, karibu tena.
Asante sana mkuu, mimi jambo hili limenikera sana na sio kidogo, kwa sababu mara nyingi sana wakina mama ndio wamekuwa wakiwaambia watoto wao mambo mabaya, hasa kuhusiana na sisi wa baba.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mkuu wangu hili utakuwa na experience nalo kutokana na uchambuzi wako, lakini pia na jamii tunazoishi kwazo. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata life span ya watu wengi hasa wanaume inaishia hapo kwenye 50 kwenda, yani mambo haya yote yanaanzia na stress.
Ndio.
Kwanza mama hamuelewi baba, alafu mama amewaingizia sumu watoto.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hilo linakuwa liko namna hiyo kwamba sasa mimi kama mimi na mimi pia limeniumiza sana kuona kwamba mahakama ya huyu mama imekuwa ni kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Tena mwanzo kabisa, kama sijakosea, ni kwamba ni hapo hapo kwenye chombo cha mwanaye ambayo ni Wasafi Media.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekaa namna hiyo, lakini binafsi yangu mimi imeniuma.
Ndio.
Kilichoniuma ni kwa sababu kwanza yule baba huwa Diamond kama Diamond hamjali, hilo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo lingine ninakumbuka hata msanii Harmonize, nafikiri kama unakumbuka namna alivyoimba kwamba kama wazazi wote wawili ni nguzo, basi wajali wote wawili, sio unamwacha mama Dangote anachekacheka wakati baba Dangote anaulia kwa shida na matatizo mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mkuu wangu, sasa nije kwenye swali la pili, ingawa najua wewe sio mshirika sana huku na kufahamu pia na misimamo yako.
Ndio.
Kuna maneno watu ambayo huwa wanayaongea kwamba huyu bwana Diamond ni mtu amejiunganisha na Freemason, na wale Freemason, mimi naongea kama watu wanavyoongea, maana sasa kuna mengine yanavyoanza kutokea, tunaanza kuona kana kwamba basi yawezekana labda ni kweli kwamba alijiunganisha ana ushirika na Freemason, na katika kuwa na ushirika na Freemason, Freemason walimpa masharti kwamba huyu baba asije katikati yenu wewe na mama yako, yaani nyinyi wawili tu, nyinyi ndio muende na mambo yenu, mama akiwa na yeye na mambo yake huko sawa, lakini huyu baba msije mkamruhusu akaja hapa katikati yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo watu wakawa wanaongea mpaka wengine wakafika mbali zaidi kwamba au inawezekana labda kuna mahusiano kati ya mama na mtoto au ni vitu vya namna gani, kutokana na picha pia ambazo zimekuwa zikionyesha namna ambavyo Diamond ana upendo sana na mama yake, which is good, lakini sasa upande wa pili inakuwaje?
Ndio.
Sasa mkuu, hilo unaliongeleaje wewe kama wewe?
Mkuu wangu, unajua misimamo hii huwa inakuwa na shida sana wakati fulani, na wakati mwingine binadamu anaposhindwa kukutathmini na kukuelewa vizuri, basi lazima atengeneze picha yake yeye anayeifahamu yeye.
Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Ndio.
Kwa mfano jinsi Diamond alivyo, jinsi anavyojipambanua, jinsi anavyopambana katika muziki wake, na kweli nyote namnyokea.
Mm. Mm-hmm.
Kuna ambao hawaamini kwamba ni kweli Diamond ni kipaji ama kuna nguvu ya ziada ambayo iko nyuma yake.
Ndio.
Kwa muda mrefu zimekuwa zikisikika taarifa za moja kwa moja ambazo pengine kwa wakati mmoja ama mwingine hazina uhakika sana.
Mm. Mm.
Nani yule nani anajiita yule aliyesema kwamba pengine ni fununu kwamba huenda Diamond Platnumz amejiunga katika kundi la Freemason.
Ndio. Mm-hmm.
Na wakati mwingine pia unapoona upande mwingine mtu mmoja anateseka, alafu wenyewe wananeemeka, wakati mwingine hutengeneza nadharia ya kwamba huenda pengine wanataka wamemtoa kafara yule pale, ama huenda pengine yule wamemfanyia mazingaombwe fulani ili wao wafaidike.
Mm-hmm. Mm. Yes, na hiyo mkuu, hapo hapo, hebu shikilia hiyo pointi yako, na hiyo ndio pointi kubwa, kwa sababu watu wengi wanaongea hivyo, yani ndicho kilichoko kwamba huyu baba ni nafikiri wamemtoa kafara kama kafara. Ehe, ndiyo mkuu.
Na ni kweli huenda pengine wanaamini kwamba huyu mtu pengine wamemtoa kafara ama wanamtumia vinginevyo.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kawaida haiwezekani Diamond amekuwa ni bilionea kwa sasa anakadiriwa kuwa na zaidi ya bilioni 23, 24 mpaka 28 huko, lakini baba awe ni baba mlezi ama awe ni baba mzazi, hawezi akawa anaishi katika maisha ya shida kwa kiasi kile.
Mm. Mhm. Yeah. Ndio. Yeah.
Kama mtu binafsi ambaye una akili timamu na una hofu fulani ya Mungu, na ambaye unajiita Muislamu uliokamilika ama Mkristo uliokamilika, hauwezi kumwacha mzazi wako na mabilioni yote hayo ukamwacha anateseka kwa kiwango kile, kwa sababu pesa wakati mwingine, mkuu wangu, hizi pesa ni pesa ni makaratasi wanasema, na wanasema pesa ni sabuni ya roho, lakini wanasema pata pesa tufahamu tabia yako.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ni kweli. Ndio. Tabia yako ni kweli.
Ukifuatilia maongezi, nimefuatia maongezi ya baba yake, Baba Abduli, mzee Abduli mwenyewe akiwa anahojiwa na Zamaradi Mketema kwenye Zamaradi TV, maneno yake ya mwisho kabla sijagusia mwanzo, mwishoni, Zamaradi alimuuliza Baba Abduli, una neno gani la kumwambia Diamond Platnumz?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Una kipi cha kuwaambia Watanzania katika hiki ambacho kimetokea?
Ndio.
Yule mzee aliongea maneno ambayo ni makali sana, kifupi ameniumiza, na anahisi pengine nisiwezi kuyasahau tena.
Yeah.
Amesema hivi,
Mm. Mm.
namwambia Diamond Platnumz aulinde sana, aulinde sana utajiri wake, aulinde sana utajiri wake.
Mhm. Mm. Mhm. Utajiri wake, yes.
Mzee Abdul akasema, namwambia Diamond Platnumz aogope sana umaskini, kwa sababu umaskini ni mbaya.
Mhm. Ndio. Yeah.
Hizo kauli mbili ambazo ameziongea mzee za mwisho, maneno yake ya mwisho ambayo kayaongea, ogopa sana umaskini na aulinde sana utajiri wake.
Aha. Ah. Mm. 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 Mhm. Utajiri wake, yes.
Sasa lugha kama hizi anapoongea mzee mtu mzima katika hisia kama zile pale sio vizuri.
Ah. Mm.
Unajua mkuu wangu, na kitu kimoja, watu wengi siku hizi wamekuwa wanaegemea sana upande wa mama, wanamsahau baba.
Yeah. Mm. Ndio, ndio.
Changamoto kubwa siku hizi, vizazi vingi, vijana wa sasa wamekuwa wanamkumbuka sana mama na kumsahau baba, na ni tatizo kubwa sana katika jamii nyingi za Kiafrika.
Mhm. Ndio, na hilo ni tatizo kubwa sana mkuu wangu. Mhm. Mhm.
Baba ni nguzo, baba ni kichwa.
Mhm. Mm.
Pasipo baba pengine mimi na wewe tusingekuwepo.
Mm.
Lakini ugomvi
Na kimsingi mkuu wangu, kila mmoja wetu ni mbegu ya baba yake.
Ndiyo
Kwa hiyo isingekuwa ni ile mbegu, mama asingeweza kukuzaa peke yake. Ehe, ndio.
kabisa. Na kimsingi ni kwamba unapoondoka na Harmonize, kwa nini Harmonize anachukua pointi 3?
Mm. Mhm. Mhm.
Vijana wa mjini wanasema Harmonize anachukua pointi 3 kwa sababu amekuwa ni kipaumbele sana akimuimba Diamond Platnumz kwamba ili angalau basi wakati mwingine Diamond amkumbuke baba yake, lakini hilo limekuwa gumu sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Aha.
Na hata vile ilivyokuwa Zanzibar, bado Harmonize ameendelea kuimba kwamba ni vyema huyu bwana akamkumbuka baba yake.
Ah. Ehe.
Jambo limekuwa gumu sana.
Mm.
Kwa hiyo katika kipindi hiki, mkuu wangu, watoto wengi wanamkumbuka mama peke yake, wanamsahau baba.
Yeah.
Ndio maana tunakufa mapema.
Mm.
Kwa sababu gani? Wanaume mara nyingi tumekuwa tukipitia shida na kadhia nyingi sana kwa sababu familia.
Mm. Mm.
Na mzee Diamond amesema kwamba amemlea Diamond mpaka pale alipofika form 1, tangu akiwa mchanga anazaliwa hospitali, na ndio maana akapewa jina lake, ndio maana akaitwa Nasibu Abduli Juma.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Nasibu Abduli Juma, Nasibu Abduli Juma ni jina la baba huyo ambaye leo anakataliwa mbele ya umati wa watu, mbele ya vyombo vya habari kwamba sio mlezi, sio baba wa Diamond Platnumz.
Aha. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Anasema mpaka hospitali, amezaliwa katika hospitali ya Amana.
Amana, yes.
Nilikuwepo hiyo siku na nimehangaika naye, nauza nguo mtaani, nazunguka, mwisho wa siku na nguo.
Aha. Eh. Mm. Mm.
Anasema mpaka form 1 alikuwa bado namlea.
Mm. Mm.
Kwa changamoto zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kilichotokea kimekuwa ni gumzo, imekuwa ni gumzo kubwa katika vyombo vya habari na dunia kwa ujumla, lakini alichokifanya mama yake Diamond Platnumz sio kitu kizuri na sio kitu cha uongozi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sababu mkuu wangu, kifupi ni kwamba kabla hujatatua haya mambo, watu wengi siku hizi wamekuwa wanakimbilia sana kwenye vyombo vya habari, na hicho ndio kikwazo kikubwa, kwamba pengine huyu mama angetakiwa aende akaitisha ile familia, wakae kikao, wazungumze, wamalize kabla hawajaenda kwenye Instagram ama kabla hawajaenda YouTube.
Mhm. Ndio, ndio. Yeah. Mm. Ndio. Yeah.
Lakini matokeo yake imekuwa Instagram ndo mahakama, YouTube imekuwa ndo mahakama, na pengine hapo hapo na mzee Abdul anasema kwamba anasema kwamba Aliposikia ya mambo, Queen Darling ambaye ni mtoto wake pia, alimpigia akamwambia, mzee, nakuomba sana mzee wangu usiyazungumze haya, wewe usiende kwenye vyombo vya habari kwa sababu wao wameenda kwenye vyombo vya habari, wewe usiende.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini mzee akasema siwezi kuacha kwenda kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wamekwisha kuweka hadharani haya mambo.
Mm. Ndio.
Acha na mimi nikaongee. Sio utamaduni wa Afrika kwa ngoja wana mkuu nimalize jana kwenye swala la pili.
Na sawa. Mm.
Mababu zetu tangu zamani, waasisi wetu tangu zamani wamekuwa wakihimiza sana kwamba popote penye shida ama penye tatizo, basi hakikisheni mnatatua tatizo katika njia ambayo ni ya amani zaidi, ya amani zaidi.
Ndio. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Ndio. Zaidi. Yes.
Siku hizi watu, mkuu wangu, wanatatua tatizo alafu wanatengeneza tatizo lingine kubwa.
Mm. Mm. Sawa.
Karibu mkuu wangu, karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Nikiwa namalizia mkuu, pointi moja tu ya mwisho ili nisikuchoshe sana, lakini pia nisiwachoshe sana hawa ndugu zangu wa IBM Channel. Mkuu, wewe unazungumziaje swala la Diamond kusaidia watu baki, lakini baba yake akiwa amemwacha? Kwa mfano, tunaona watu wengi, hata juzi hapa tulikuwa tunaona huyu bwana nani huyu comedy msanii huyu anaitwa nani? Baba Levo.
Ndio.
Akawa anaonyesha hali ya moja hivi ambayo alidai kwamba amenunuliwa na Diamond ni kama milioni 20 na lakini tunaona kuanzia kule mwanzo na huku kuendelea, nasikia ametoa msaada huku, amempa huyu kitu fulani, amempa huyu kitu fulani.
Ndio.
Je, mkuu nalizungumziaje hili wakati baba yake hatujawahi kuona hata gari moja amepewa baba kama baba? Je, labda kuna kosa gani wewe kama mchambuzi, labda umewahi kuchambua na kufuatilia, kuna kosa gani ambalo yule mzee amelifanya la kumpa adhabu kubwa namna hiyo? Maana wengine ndo maana wanarudi kusema no, hizi pesa sio pesa za halali, kwa sababu zingekuwa za halali zisingekuwa na masharti kwa baba yake, iwe ni mzazi au awe ni mlezi kama alivyosema. Lakini je, ingekuwaje? Kwa sababu mkuu, mimi naamini kitu kimoja.
Ndio.
Katika kuamini kitu kimoja ni kwamba hata kama ni baba mlezi, lakini kuna siku lazima yule baba aliwahi kuleta unga nyumbani, yule mama akapika ugali, akawahi kaenda kuchukua dagaa dukani, yule mama akapika zile dagaa, hata kama ni kwa shida, lakini Diamond alikula.
Ndio.
Je, inakuwaje kuwaje sasa anaweza kusaidia watu mamilioni? Kwa sababu Baba Levo amejitamba kwamba amesaidiwa ile ngoma yake aliyofanya featuring na Diamond ametumia kama milioni 25 nadhani, alafu
Ndio. Na gari akanunuliwa.
na gari tena kwa ukiangalia kwa haraka haraka tu Baba Levo peke yake hapo unaongelea ni kama milioni 50, lakini kwa baba hatuoni mambo hayo yakitokea.
Ndio.
Ili mkuu unalizungumziaje wewe kama wewe? Karibu sana mkuu.
Asante. Mkuu wangu ni kwamba ni wazi kwamba ukifuatilia historia ya watu maarufu wengi, ukifuatilia historia ya watu maarufu wengi, hawakumbuki kwao, hawakumbuki kwao.
Mm. Mm-hmm. Ndiyo. Mm-hmm. Sawa. Kwao ndiyo.
Na watu maarufu wengi wamekuwa wakiishi kwa sababu ya mitandao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Anaishi ili aonekane amefanya, lakini ukimfuatilia nyuma ya pazia utakuta kuna matatizo mengi sana.
Ndiyo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mkuu wangu, wanasema Waswahili kutoa ni moyo.
Ndiyo.
Kutoa ni moyo.
Ni moyo. Yeah.
Na mgogoro wa Diamond Platnumz na baba yake huyu, yani kifupi ni kwamba mkuu awe alimlea,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
awe ni baba mlezi ama awe ni baba yake kamili, Diamond anayo dhambi kubwa sana hapo baadaye.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Diamond hakuna namna ataweza kujisafisha ili watu wamuone mwema, hakuna namna.
Mm. Sawa. Sawa.
Kujisafisha kwake Diamond Platnumz ni mpaka pale atakapokubali kwamba huyu ni baba yake, ni baba yake mzazi, ampe heshima yake, awe pengine awe siye yeye awe ndio yeye, lakini lazima Diamond Platnumz arudi kwa huyu babake kabla hajafa.
Ndiyo. Mm-hmm. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Angali yupo hai, atuombee kifo, lakini amsaidie angali yupo hai.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tumeshuhudia wasanii mbalimbali wamekuwa wakipanda wakishuka.
Yeah.
Pesa ni makaratasi, huwezi jua ya kesho.
Ndiyo.
Pesa huwa zinakuja zinapotea.
Ndiyo.
Ndo pesa jinsi ilivyo na tabia ya kuja na kupotea.
Ndiyo.
Unaweza ukaona akaunti imejaa, lakini unaweza kushangaa imekuja tukio baya, Tena mwaka mmoja haufai tena, lakini utu utabaki kuwa pale pale, utu utabaki kuwa pale pale.
Eh. Ndiyo, ndiyo. Yeah. Uh-huh.
Diamond atakapomfanyia mambo mema, Tanzania itafurahi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna wazee wengi sana ambao wanateseka kama mzee Abduli.
Mhm. Mhm.
Mgogoro ama ugomvi wa mama na baba haumuhusu Diamond Platnumz.
Mhm. Mhm.
Angalau siku moja yule mzee alienda dukani akanunua sukari, akanunua nguo, akampa Diamond, akavaa, akala, akashiba, akamtembeza kwa muda miaka fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo inatosha kabisa Diamond kumtambua huyu ni baba.
Kweli.
Baba yako wakati mwingine, mkuu wangu, sio lazima akuzae.
Ndiyo.
Na mbona kuna wazee wengi sana, kuna watu wengi sana wapo wanalea watoto wa watu wengine.
Ndiyo.
Sasa wakati mwingine sasa hata nani ameongea Kabudi Palamagamba amesema wazee wengi, mababa wengi za Tanzania tunalea watoto wetu kwa sababu tu ya ujamaa ambao tumekuwa nao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haimaanishi kwamba hawa watoto ambao tunawalea ni wa kwetu, na hamna mwenye uhakika wa 100% kwamba mtoto anayeishi naye au ambaye anamlea ni wa kwake, hakuna.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa kwa sababu tupo katika utamaduni huo, tunahitaji kuwasaidia na kuwalea watoto wakue.
Uh-huh. Ndiyo.
Sasa Diamond Platnumz hapungukiwi chochote, hapungukiwi chochote zaidi hapo, atapata baraka zaidi.
Mhm. Ndiyo.
Akitoa hata shilingi 100,000, hata shilingi 200,000, hata shilingi 300,000.
Yeah. Uh-huh.
Ni aibu yule mzee kulalamika kusema kwamba hakuna chochote ambacho nimepokea kutoka kwa Diamond Platnumz.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hata kama wamesema mimi sio baba yao, kwangu hainisaidii chochote kwa sababu hakuna chochote nilichopokea.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mzee Abdul anasema kwamba kama ningekuwa nasaidiwa ningelia sana, lakini hawajawahi kunisaidia chochote.
Mm. Ndiyo.
Anasema kwamba wamenipotezea muda wangu, wangeniambia haya mambo mapema sana ningejua, nisingekuwa naomba hela mara kwa mara.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na anakiri kwamba Diamond ni mtoto wangu, lakini kwa sababu ya pesa yule mwanamke amebadilika tabia.
Mhm. Mm.
Pesa, mzee Abduli anaamini kwamba pesa ndio imepelekea yule mwanamke kumdharau.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunachokiona hapa ndugu yangu, mgogoro wa Diamond, mgogoro wa yule mama na yule mzee ni mgogoro wa muda mrefu sana, kwa sababu amesema kwamba huyu mama huyu mzee sio baba wa Diamond, ila ni mlezi wa Diamond.
Ndiyo. Sawa sawa. Uh-huh. Ndiyo. Ndiyo.
Wanasema hapo hapo huyu mzee alikataa mimba ya Diamond ikiwa tumboni, lakini alimlea.
Uh-huh.
Hata maswali yanaibuka, kama alikataa mimba ilikuwaje akaja akamlea?
Akamlea tena.
Ilikuwaje? Na ilikuwaje kama alikataa mimba ilikuwaje mpaka leo hii mkuu wangu mtoto huyo huyo ambaye unasema sio baba wa Diamond anatumia jina la mzee Abduli nafikiri.
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kifupi ni kwamba Diamond kama Diamond anatakiwa atumie busara kubwa sana, arudishe hii hali katika ulimwengu wa kawaida, wakae kama familia wayamalize.
Mm. Mm.
Kinachoonekana hapa mkuu wangu katika huu mgogoro ni pesa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Na mzee anasema hivi, hivi leo Diamond angekuwa anaishi maisha ya kimaskini, angekuwa sio mtu maarufu hivi leo, ningekuwa naye nagombania naye ugali Kariakoo.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema kwa sababu leo hii mimi ni maskini ndio maana Diamond amenitenga.
Ndiyo.
Lakini anasema kama angekuwa Diamond ni maskini hajafanikiwa kimziki, basi mpaka hivi ninavyoongea hapa Diamond ningekuwa nagombania naye ugali Kariakoo.
Uh-huh. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Kuna kwamba anasema kilichofanya wamtenge ni pesa.
Ndiyo.
Na anasema kosa lake kubwa ni kwamba aliachana na mama Dangote baada ya mama Dangote kuwa anachepuka
Uh-huh. Ehe. Uh-huh.
upande wa pili, anarudi usiku wa manane.
Eh. Ehe.
Lile likawa ni kosa kubwa sana.
Ndiyo.
Kwa mwisho wa siku ikabidi mzee Diamond ajiondoe mwenyewe, ajitoe.
Mhm. Mm.
Kwa akaamua kujitoa, ndio ukawa mwanzo wa mzee Dangote kuachana na nani?
Mhm.
Kuachana na huyo mke wake.
Ndiyo.
Kwa changamoto zimekuwa kubwa, lakini kifupi ni kwamba baba ni baba, baba ni baba.
Ndiyo.
Awe alikulea kidogo, hata kama alitoa kijiko, hata kama alitoa daftari ya shilingi 200, lakini angalau siku moja au miaka miwili minne mitano alikununulia vitu kadha wa kadha, ukakaa ukakua, basi tayari huyo ni baba yako.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baba sio lazima akuzae, sio lazima awe amekuzaa yeye, lakini kama alikulea, kama alikuwa ni sehemu ya furaha yako wakati fulani katika maisha, huyo tayari ni baba, anahitaji msaada.
Ehe. Mhm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo Diamond asisubiri Asisubiri Diamond aje Harmonize amsaidie mzee Abdul.
Mm. Mm. Mm.
Asisubiri watu baki wamsaidie mzee Abdul.
Ndiyo,
Asisubiri, asisikilize maneno ya mama akamchukia mzee wa watu.
ndiyo,
Wanawake wakati mwingine, ndio maana Biblia imesema ishini nao kwa akili.
kwa akili ni kweli.
Na serikali inasema mwanamke ni jeshi kubwa.
Ehe.
Kwa lazima tutumie akili kama sisi wanaume.
Eh, eh.
Kama mtoto wa kiume lazima asimame vizuri, amwangalie mama yake, amtathmini vizuri, yule ni mwanamke kama mwanamke mwingine.
Ndiyo, ndiyo.
Na ndio maana mzee Abduli anasemaje? Anasema mimi sina kinyongo na yule mwanamke.
Ehe. Ndiyo.
Amesema Watanzania msameheni mama Dangote.
Ehe.
Msameheni, mimi sina kinyongo, yule ni mwanamke.
Eh.
Mkuu, wako wanawake wengi sana ni tabia hiyo, wanawake wana tabia kujenga kinyongo na watu ambao wamezaa nao.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Atampa sumu mtoto, mtoto atamchukia baba yake.
ndiyo.
Imekuwa ni tabia ya muda mrefu.
Sawa sawa.
Sasa kifupi ni kwamba hii ni Tanzania na hii ni Afrika.
Ehe. Ndiyo,
Na Diamond bado Diamond ni msanii mkubwa sana.
ndiyo.
Ana nafasi bado ya kurudi kuongea na baba yake akayamaliza.
Mhm. Ndiyo.
Asili yake hili likaenda kama lilivyo.
Sawa sawa.
Itageuka kuwa laana hapo baadaye.
Aha.
Na kwenye muziki na kupanda na kushuka, leo yuko juu lakini kesho yuko chini.
Ehe. Ndiyo,
Itafika kipindi atamtafuta huyu mzee ili amsaidie angalau, lakini mzee atakuwa hayupo tena.
ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo amesema nimeumia sana, nimedhalilishwa kiwanaume, nimedhalilishwa kama baba, nimedhalilishwa kama baba.
Eh. Ndiyo, ndiyo.
Amesema ameumia sana, amedhalilishwa.
Ehe.
Mzee mtu mzima anapolalamika hivyo mbele ya kamera kwenye mitandao, manake tayari imekuwa ni laana hiyo.
Aha. Aha. Ndiyo. Eh, sawa sawa.
Na wanasema malipo ni hapa hapa duniani.
Mm, mm.
Kwa hiyo ajitahidi sana, kama anataka kuendea sifa ibaki kuwa pale pale.
Mhm. Ndiyo.
Kuna bilionea mmoja mkuu, simkumbuki ni nani.
Mhm.
Kuna bilionea mmoja simkumbuki ni nani.
Mm.
Bilionea alikuja kuwa bilionea mkubwa sana, lakini wakati fulani alikuwa anamfahamu baba yake.
Ndiyo. Ehe.
Lakini ilifika wakati akafanya tafiti akagundua kwamba baba yake ni marehemu, akashindwa kumsaidia tena.
Eh. Ndiyo. Eh, eh.
Cristiano
Aha.
Ronaldo baba yake alipokuwa hai alimwambia, mwanangu, mpira hautakaa kusaidia, nenda kasome.
Ehe. Ehe.
Cristiano Ronaldo alimwambia, baba, nataka nijenge jumba kubwa kama la Michael Jackson.
Ndiyo.
Baba akamwambia, mwanangu, hizo ndoto haziwezekani.
Ndiyo.
Lakini miaka michache baadaye, kabla Cristiano Ronaldo hajafanikisha ndoto zake, baba yake aliaga dunia.
Mhm. Ndiyo.
Katika kitu ambacho Cristiano Ronaldo kinamuuma mpaka leo, anasema ya kwamba natamani baba yangu angekuwepo leo hii aone mwanaye jinsi nilivyo tajiri, afurahie matunda ya mimi mwanaye.
Mm, mm. Mm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Wangapi leo mkuu wamewasomesha watoto baki ambao sio watoto wao na wanawasaidia?
Ni wengi.
Ni wengi sana.
Ndiyo.
Anapungukiwa na nini Diamond Platnumz kumsaidia yule mzee? Kwa kifupi ni kwamba hakuna namna Diamond ataweza kujisafisha kwa yule mzee.
Ehe. Mm, mm.
Yule mzee ni maskini, aishi maisha ya shida sana.
Mhm. Mm, mm.
Anahitaji msaada, hahitaji maneno, hahitaji lawama.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama alikosea miaka ya nyuma, hakuna mtu ambaye hana makosa.
Ndiyo.
Kuna kipindi fulani mkuu wangu hapo watu walisema kwamba wale watoto wazazi wale wawili sio wa Diamond, wakasema ni wa Ivani wale marehemu.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Alijisikiaje Diamond kuambiwa hivi?
Ehe.
Leo hii atokee daktari wa zamani sana, watu Waswahili wana mambo wanasema mtaani.
Mm. Mm.
Ameandika nani yule nani Roma Mkatoliki, amesema kwamba kwa mfano leo hii akatokea daktari mmoja
Ndiyo. Mhm.
wa zamani ambaye ni mstaafu akasema kwamba huyu mtoto sio mtoto wa nani, sio mtoto wa mama Dangote.
Mm. Eh. Ehe.
Manesi walichanganya, walimpa huyu mama mtoto ambaye sio wake.
Ehe. Ndiyo.
Itakuwaje?
Ehe.
Mtu atokee ile aseme labda Diamond huyu sio mama yake, huyu mama alipewa mtoto ambaye sio wake, itakuwaje?
Eh. Ehe. Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mkamilifu katika hii dunia.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kifupi ni kwamba wote tuna mapungufu yetu.
Sawa sawa.
Tusitumie mapungufu yetu, hasa Diamond na familia yake wasitumie mapungufu ya baba yao kumkandamiza, wasitumie mapungufu ya ule mzee kumkandamiza, na tusihukumiane kwa sababu ya historia ya nyuma.
Eh, sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Tuangalie mbele yetu ikoje.
Ya.
Kwa hiyo Watanzania wengi sasa hivi maneno mengi mtandaoni, watu wameghafilika, huyu anaongea lake, anaongea lake.
Ehe.
Nataka kuona busara za Diamond Platnumz katika kipindi hiki zitakuwaje.
Ndiyo. Ya. Ya.
Harmonize ameimba, amesema kwamba baba na mama ni nguzo ya familia, basi wapende wote, haijalishi alikuzaa ama hajakuzaa, wapende wote.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Yeah, wote.
Kama waliwahi kuwa katika mahusiano miaka ya nyuma, wakaishi wote wakasaidiana, basi kuna haja ya kuwasaidia wote.
Ehe. Ndiyo.
Lakini sio eti unamtenga mmoja na msaidia mmoja, sio maisha. Na ndio maana wakati mwingine wanasema basi huyu jamaa atakuwa ni Freemason.
Eh. Ndiyo.
Mtu akisema Diamond ni Freemason, leo utapinga nini?
Utapinga, hauwezi kupinga hapo.
Utapinga nini? Diamond ni Freemason kivipi?
Ehe.
Ni Freemason sababu amsaidii baba yake.
Ndiyo, na amekazana kusaidia watu baki.
Labda pengine tunaanza kushangaa labda pengine zile pesa zina masharti.
Ndiyo, ndiyo.
Kwamba huyu mtu hizi pesa ameambiwa na mganga asisaidie baba yake.
Eh, ndiyo,
Kwa hiyo mkuu wangu, kifupi ni kwamba ni hayo tu.
ndiyo.
Mimi niseme tu kwamba asante sana,
Nakushukuru sana sana mkuu.
lakini tunasubiri hizo busara za Diamond Platnumz tuzione zitafikia wapi.
Aha.
Kama msanii atakuwa hajakamilika, kama ataendelea kumwacha yule mzee aendelee kuteseka,
Sawa sawa. Mimi mkuu
atakuwa hajakamilika.
nakushukuru sana.
Ndio,
Asante sana kwa muda wako na hata busara za Diamond tutakapoziona, I hope tutarudi tena kwanza kujadili ni vitu gani na haya yote kwa yeye huyu mwana IBM Channel tunataka aweze kujua wazazi wote wawili ni wa kwako, baba ni wako, mama ni wako.
ndio, ndio,
Watu wasemaga uchungu wa mwana aujuae ni mama, lakini si kweli.
ndio,
Na mimi niseme uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, kwa sababu ni wamama wangapi leo ambao huwa wanatelekeza watoto wao, alafu baba ndo anabaki anahangaika na yule mtoto.
ndio, ndio,
Tunaona familia za namna hiyo.
ndio, ndio.
Kwa hiyo mkuu, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana. Basi wakati mwingine tena nitakutafuta mkuu.
Mkuu, asante sana, na mimi nikushukuru sana, ninashukuru wana IBM.
Ndiyo,
Lakini jambo la mwisho ni kwamba baba ni baba na mama ni mama.
ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tusiwabague wazazi wetu,
Sawa sawa,
tusipendelee upande mmoja kwa wote wanateseka.
sawa sawa mkuu.
Kama mtu amebarikiwa kuwa na pesa ama kuwa na tajiri, basi akumbuke wazazi wake wote, kwa sababu wote walishiriki katika tendo la ndoa, ndio maana akatokea mtu mmoja.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Lakini pia baba ni mtu yoyote yule ambaye amewahi kusaidia wakati fulani.
Ehe,
Mkuu, asante sana, asante sana.
ndiyo. Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya,
Basi uwe na usiku mwema bwana.
na wewe pia ndugu yangu, asante sana.
Haya.